Waluhya muko tayari? Sisi ni jamii kubwa katika taifa la Kenya, lakini kwa masuala ya taifa la Kenya sisi hatuhesabiwi kwa sababu tumegawanyika. Na ndiposa mimi nimesema hata nikikuwa gavana ambaye niko na nafasi ya kukaa maisha mazuri, mimi nakumbuka vile watu wangu wanakaa. Watu wetu wakae maisha mazuri. Wala ambao wamejipanga saa hizi wao kwa meza kule tayari wanataka kujipanga kule, wakisema kwamba kila jamii kuwe united, alafu kila mmoja akuja atafute kura kwa Waluhya. Mimi nimesema wakati huu wakikuja kwa Waluhya watapata Waluhya wako tayari, ama namna gani? Na safari ya Mluhya kujipanga inaanzia Luanda, iko sababu tumeanzia hapa. Watu wetu let down. Tumeelewana? Tumeelewana? Harambee! Harambee! Jumamosi iliyopita kuna wazee walitoka hapa Vihiga wakakuja kule kwangu Kitale, wakasema natembea kuja Vihiga tukuweke mkono. Tukikuweka mkono utembee uweke Waluhya pamoja. Munakubaliana hao wazee? Munakubaliana? Ndiposa leo niko hapa, tunaenda Mudete. Hata wala ambao mko nafasi kutoka Luanda leo, twende pamoja Mudete, twende tukae pamoja, tukunywe chai, tukule kiapo ya Mluhya, si ndio? Wapi boda boda? Mnafanya nini kwa soko saa hii? Twende mkutano, si ndio? Fare itapatikana kama namna gani watu yangu? Sisi tunataka kufukuza umaskini. Leo hii mama akijifungua kule Kirinyaga wanakuja kutafuta msichana wa kazi hapa Luanda. Leo hii mtu akikufa wanatafuta Mluhya kwenda kuchimba makaburi. Leo hii Waluhya hata kimila yetu haikubali, sisi ndio tunachanja kuni kwa matanga ya mashemeji zetu. Hii maneno mnakubali kweli? Heshima ya Mluhya lazima irudi, na heshima yetu inarudi wakati tuko united, tuko pamoja, tunaongea na sauti moja. Watu wetu, serikali tangu 1963 imekuwa inanyanyasa Mluhya. Kwa sasa hakuna factory hata moja katika Western Region ambaye inafanya kazi. Walimaliza Mumias, walimaliza Pahali Pema, wamemaliza Nzoia, walimaliza Kitinda. Hakuna kazi kwa vijana wetu. Tumeuza mashamba, tumemaliza, watoto wanasoma na hakuna kazi. Wengine wanaajiriwa kama ni polisi, wanapanda malori wakienda kule training college. Hapa mnakimbizwa mbio mbio, nafasi tatu, hiyo nafasi tatu itachukuliwa kitambo, haiko hapa. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Nyinyi mnakubali umaskini? Umaskini! Umaskini! Mapendeleo! Sisi tumekataa, si ndio? Na Mluhya akisema tawe, amesema tawe na hawezi kubadilika tena. Kwa hivyo sisi hatutaki mambo ya ukora, mambo ya uongo, mambo ya kudanganya. Inakwisha mwaka wa 2027. Kutakuwa na pesa nyingi itakuja huku kuja kununua sisi. Hiyo pesa ikikuja, msikatae kukula pesa, maana ni ushuru wenu ambao wamekataa kufanyia kazi, wanaweka kwa mifuko, wanatembea wakinunua watu. Lakini kura yako ni haki yako, ni uhai wako, ni ya watoto wako, usiuze kura yako. Tumeelewana watu wetu? Tuko pamoja. Harambee! Harambee! Luanda imeongea. Luanda ikiongea, Western imeongea. Mtatembea na sisi. Hatutaki tena viongozi wetu ambao wanajipeleka kwa meza peke yao, wanakula huko, wakishiba wanasema Waluhya wameshiba. Wakati huu sisi tunapeleka viongozi wetu kwenye hiyo meza, na kama meza imekuwa ndogo, tutaenda kuvunja hiyo meza tuweke meza nyingine, ama namna gani? Kama mnaogopa Luanda, mnaogopa Wanyore, wanaogopa Wamaragoli, wanaogopa Watiriki, wanaogopa. Sisi ni wanaume ama namna gani? Kwani hawa mama hawa hawajazaa watoto ambao wanaweza kuongoza jamii? Si mmezaa mama? Si mmezaa? Wakati wa jamii mbili kuongoza taifa la Kenya, ati Mkalenjini anawachia Mkikuyu, Mkikuyu anawachia Mkalenjini. Hiyo maneno tumesema nini? Tumesema nini? 2027 lazima tukuwe na jamii ingine inaenda kuongoza taifa la Kenya. Alafu Mluhya atafungua hiyo njia ili jamii zingine hata Msomali, Hata Mbajuni, hata Mtaita, hata Msomali, hata Muembu, hata Mturukana, hata Mborana siku moja kuwa rais wa Kenya. Ama namna gani? Watoto wetu wazaliwe wakijua kwamba ukienda shule usome vizuri, ukuwe na uongozi, wananchi wa Kenya watakupatia nafasi ya kuongoza taifa la Kenya. Hatutaki tena Kenya iongozwe kama kiosk. Watu wanaenda State House, waenda wanapewa pesa, lakini watoto wetu hawana pesa ya capitation. Watu wanaenda kupewa pesa State House, lakini hakuna madawa katika hospitali. Watu wanapewa pesa State House, wakulima hata hawana pesa kwenda kulima mashamba yao. Wafanyabiashara hawana pesa. Ushuru iko juu, si ndio? Kwa hivyo sisi tuko na mpango wa kubadilisha taifa la Kenya. Watu wetu mtupatie nafasi. Muluya, ujiondoe aibu, aibu ya kupangwa kisiasa. Siasa ni maisha, msipangwe tena. Harambee! Harambee! Wacha twende Mtete tukakule kiapo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni. Fea ndawapatilia huko, fea iko huko.
Tuingie tujipange ndani.